Serikali inafanya kazi kubwa sana ya kujiunganisha baina yetu na majirani zetu. Moja, ili sisi siku tukiwa na matatizo ya umeme tununue kutoka kwa majirani. Lakini siku majirani zetu wakiwa na changamoto ya umeme, basi hivi ninavyozungumza tayari nchi ya Kenya tumeshajiunga, tuna uwezo sasa wa kupeleka umeme Kenya kama wanahitaji. Lakini vile vile nchi kama Rwanda, Burundi ambao tuna mradi tunao share pamoja, mradi wa Rusumo, tumeshajiunga tayari. Bado tunataka tujiunge na Uganda na tunao mradi mwingine unaotoka Rusumo Benako kuja Kyaka ambao utatuunganisha kwenye gridi kutokea. Lakini tunao mradi mkubwa sana ambao tunataka kufanya kwa pamoja kati yetu na Uganda, mradi unaotoka Ibadakuli Shinyanga kwenda Mbarara Uganda, mradi mkubwa wa msongo mkubwa wa kilovoti 400 ambao na wenyewe uko kwenye matayarisho ya kujengwa. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni tuliweka jiwe la msingi kujenga laini kubwa inayotuunganisha na wenzetu wa Zambia. Mradi mkubwa sana ambao ni zaidi ya trilioni 1.2 tunajenga kutoa umeme Iringa kupita Mbeya, Songwe, unakwenda mpaka Tunduma, unakwenda Sumbawanga, baadaye hiyo hiyo line itakwenda hadi Kigoma. Tanzania kwa mikakati tulionayo ya kisera na ya kiusimamizi, kwa kweli tumekuwa shamba darasa kwa wengi. Tumekuwa watu ambao wengi wanakuja kujifunza kwetu, hasa kwenye mikakati ya kupeleka umeme kwa wananchi. Mradi wa umeme vijijini tunaozungumza, ndugu zanguni, kwanza kwa gharama yake kumfikia mwananchi na wepesi wa kusukuma umeme kuwafikia wananchi ni jambo ambalo nchi nyingi za Kiafrika bado tunahangaika nalo, lakini tunashukuru sana msukumo wa serikali na hasa wa Mheshimiwa Rais, na sioni aibu kusema ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliyotupa maelekezo hayo kwa kweli imekuwa nyenzo muhimu sana katika mikakati yetu kama wizara kuhakikisha kuwa basi umeme unawafikia wananchi na wale watu milioni 300 wanaohitaji kufikiwa na umeme kwenye bara la Afrika. Sisi Tanzania tuko kwenye kiti cha mbele kabisa cha kusukuma hiyo ajenda.
Tumekubaliana na tunafanya kazi pamoja na Tanzania kwa sababu Tanzania iko kwenye mstari wa mbele wa kuchukua kutilia maanani mambo ya nishati safi. Ndio sababu tukakaa na World Bank na wengineo na tukasema hii kongomano la nishati mwakani mwaka unakuja litakuwa hapa Tanzania. Ni kwa sababu tunataka kuipigia Tanzania na rais wa Tanzania debe kwa sababu ya wamekaa mstari wa mbele katika hali ya kusaidia nchi ya Tanzania kupata nishati safi.